Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo kuna hii comment au kuna hii post ambayo aliiwekaga WILLY POUL kitambo. Jamaa amekuwa ni meme sasa hivi, kwa hiyo watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na vitu vya ajabu ajabu ambavyo vya kishamba alikuwa akifanya huko zamani. Sasa moja kati ya vitu hivyo ni hii hapa. Kuna jamaa hapa amekuja ameiposti huko Instagram na Watanzania wengi sana wamebaki kucheka kwamba jamaa kumbe alishagi kuposti, kuna wimbo wake unaitwa Umeme. Sasa wakati anafanya challenge ya wimbo huo akamuomba DIAMOND kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba alimtag akaandika DIAMOND Platnumz, naomba nipigie challenge moja bro, just follow the step hapo. I mean I just did the Umeme challenge ama vipi? East Africa Simba ni wawili tu, mimi na wewe bro. Let's take East African music even further. Akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anamuomba DIAMOND afanye challenge ya wimbo wake. Yaani huyu jamaa WILLY POUL alikuwa ameachia ngoma inaitwa Umeme. Sasa akawa ametengeneza challenge, dance challenge, alafu akamuomba DIAMOND afanye challenge ya wimbo wake. Kitu ambacho alafu kibaya zaidi ni kwamba huku chini akaja akamalizia kusema kwamba East Africa, yani Afrika Mashariki, Simba ni wawili tu, eti yeye na DIAMOND. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba anajitahidi sana kuwa karibu na DIAMOND, lakini kwa sasa hivi naona kama vile ndo ameharibu kabisa, kwa sababu DIAMOND akisha kumind akikuchukia imetoka hiyo. Tumeshaona kwa wasanii kadhaa ambao DIAMOND anaga story nao uwaga akishasema kwamba okay anamlia buyu anamlia buyu mtu for real. So naona huyu jamaa naye pia atakuwa ameingia katika list ya wasanii hao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wadau hapa wamekuja wamesema kwamba kumbe huyu jamaa kutafuta kiki kwa DIAMOND au kujipendekeza kwa DIAMOND alianza kitambo. Umeona bwana eh? Kuna mtu hapa amesema kwamba alafu huyu chizi kweli yani. Yaani hamna kitu. Kuna mtu amesema kwamba bwana yule ana wivu mbaya sana kwa DIAMOND. Kwa mtu amesema kwamba alafu kiukweli amepotezewa. Hiyo challenge wala hamna mtu aliyefanya na huko Bongo huo wimbo hatuujui. Kwa mtu amesema kwamba bwana Simba au Chibu Didi Chibu De. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana kumbe huyu jamaa muda si mrefu kumbe alianza haya mambo muda mrefu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu very soon atachanganyikiwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kiukweli anavyomuongelesha ndio unazidi kumpa kiki. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, so hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend, lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kimezungumzwa ni kwamba nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya jana alitangaza kwamba saa 3 usiku ataachia wimbo ambao unakwenda kwa jina la Simba. Hebu imagine jamaa ameanzisha ugomvi kwenye show ya DIAMOND, amepata kiki. Sasa hiyo kiki anataka kuitumia kutoa wimbo ambao unaitwa Simba. Sasa baada ya kutangaza kuachia wimbo huo ni kwamba Wakenya wenzie wamemjia juu, wameona kwamba sasa jamaa anazingua. Kwa kuna director anaitwa Trevor anasema kwamba huyu director Trevor bwana amemwambia jamaa amezingua, na kiukweli ni kwamba sasa hivi Wakenya wameanza kumchukia, hawamsupport tena. Walikuwa wanamsupport tu kwa sababu ya kwamba ni Mkenya, lakini sio kwamba labda wanapenda nyimbo zake. Na kitendo cha yeye kuja kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina hilo la Simba, hapo hapo ndipo atakapogeuza nyota wa mchezo na watu wataanza kumuona jamaa kama falafala. So hapa nataka nikusomee baadhi ya page kubwa sana Kenya huko, kama hii hapa Nairobi Gossip, ina follow takriban milioni 2.7 milioni. Kwa hiyo ni page kubwa sana Kenya. Umeona? Sasa hii page bwana ndo amekuja kuripoti kuhusiana na hii issue ya director huko Kenya. Ameandika kwamba haya, so wamekuja wameandika hapa kwamba Kenyan director Trevor slam WILLY POUL for releasing, sorry, Kenya director Trevor slam WILLY POUL for releasing a song aimed at DIAMOND Platnumz. Umeona, wakiwa wanamaanisha kwamba director wa Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Trevor amemponda WILLY POUL kwa kuachia nyimbo, kwa kutaka kuachia wimbo ambao unahusiana na DIAMOND Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu jamaa amekuja kupost katika Insta story yake na pia ameenda kucomment katika page ya WILLY POUL baada ya kutangaza habari hizo, wakaandika kwamba what's really wrong with you, yani una tatizo gani brother? My brother Willy. Amemuuliza moja kwa moja jina kabisa, my brother Willy, una matatizo gani? Alafu akasema kwamba everything was going so well until now, yani kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri tu mpaka sasa hivi ulivyotangaza kuachia huo wimbo ambao unamuhusu DIAMOND, wimbo unaitwa Simba actually. Akaendelea kwamba when that song goes live tonight you will automatically lose the trust and the love of that Kenyans had sacrificed so much to give you.
Umeona, akiwa anamaanisha kwamba muda ambao utakaoachia huo wimbo ndipo utakapopoteza upendo na sapoti na imani ya Wakenya kwako ambao wamejitoa sana kukusapoti. Umeona bwana, yani Wakenya sio kwamba labda WILLY POUL ni msanii mkali, walikuwa wanajua kabisa kwamba sio msanii mkali, ngoma zake zenyewe hawazijui, hawazisapoti, hawazisikilizi, ila wamejitoa maskini ya Mungu wa Kenya kumsapoti kwa sababu tu ni Mkenya mwenzao. Wanasema hata kama ni mbovu, lakini wao wanamsapoti kwa sababu ni Mkenya mwenzao. Kwa hiyo wameweka uraia mbele kuliko facts na reality. Umeona, yani wamejitoa hivyo hivyo. Wabongo huku wanawaponda kwamba msanii wenu atakucheza ajui, wapo naye. Wabongo huku walikuwa wanawaponda wa Kenya kwamba bwana msanii wenu hata views wenyewe huko Instagram hana, wapi YouTube hana. Yani kwa kifupi ni kwamba hata followers wake hawamfikii hata mtoto wa DIAMOND yule Tiffah. Tiffah ana follower milioni 2, milioni 4 na laki 4, WILLY POUL ana follow milioni 2 na laki 5, which means kwamba amezidiwa almost zaidi ya milioni 2 followers na mtoto wa DIAMOND. Lakini Wakenya bado wanaye, maskini ya Mungu, wanamsupport msanii wao hivyo hivyo pamoja na madhaifu yote aliyokuwa nayo. Umeona bwana? Sasa huyu jamaa Trevor amekuja kumshauri kwamba akiachia huo wimbo ambao unamhusu DIAMOND atawakera. Wakenya watamchukia hapo hapo automatically kwa sababu wamekuwa wakimsupport na wamesacrifice vitu vingi sana, wamesacrifice aibu nyingi wamezipokea ili mradi tu wamsupport Mkenya mwenzao. Umeona bwana? Kwa hiyo akaendelea hapa huyu Trevor kusema kwamba honestly, kwa uwazi kabisa, how hard is it to understand that showbiz and play along? Yani kuna ugumu gani wewe kuelewa showbiz na ukapita umo umo? My brother, you have messed up. Yani umezingua. You brought down the entire revolution to nothing more than a mere clout chaser. Yani umebadilisha, umeishusha haya mapinduzi kwa kitu ambacho hakipo, yani for nothing. Yani wewe unaonekana kwamba ni mtu tu ambaye ulikuwa unatafuta umaarufu kupitia DIAMOND. Umeona, yani ameonekana tu kwamba ni clout chaser, yani ni mtu ambaye ni troll. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kifupi ninaweza kusema kwamba Wakenya bwana wamemjia juu WILLY POUL baada ya kutangaza kwamba anataka kurelease track mpya ambayo inamhusu DIAMOND ambayo mwenyewe ameipa title ya jina la Simba. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo ndipo hicho ndo alichoamua kukifanya baada ya kupata kiki, ameona atoe nyimbo ambapo hiyo nyimbo sasa Wakenya wamemwambia kabisa, ukitoa umezingua mzee, wewe sio msanii mkali, ila tu tuko tunakusupport kwa sababu ni Mkenya mwenzetu. Lakini ukifanya hivyo hapo hapo ni kwamba trust pamoja na support ya Wakenya itapotea, hawatokuwa na wewe tena. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau sasa nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote, na comment wezako weka kwenye maoni yako weka kwenye comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.